Na Gavana wa Garissa Ali Korane sasa anamtaka waziri wa usalama wa ndani Dr. Fred Matiang'i kuingilia kati mgogoro kati ya kaunti ya Garissa na ile ya Isiolo ili kupata suluhisho la kudumu. Kaunti hizo mbili zimekuwa na vita kuhusu mipaka, jambo ambalo limepelekea zaidi ya watu 29 kuaga dunia. Akizungumza na wanahabari baada ya kuzuru eneo hilo lililoathiriwa, Korane amesema kuwa amesikitishwa na hali hiyo ambayo imekuwepo kwa muda mrefu. Mbunge wa Lagdera Mohamed Hire pamoja na mwakilishi wa wanawake Anna Psubo alikashifu mauaji hayo. Aidha, mwakilishi wa wanawake aliwalaumu baadhi ya viongozi kwa uchochezi.
We think that the future of this contested boundary can only be peaceful if the national government determines the boundary.
I want to appeal to politicians not to make reckless statements that can evoke emotions. It's the responsibility of the government to resolve any disputes, whether it is border disputes, whether it is some other disputes, it's the responsibility of the government to resolve.